Katika upande wa entertainment hapa Bongo, leo tena katika Zilizo Trend nimekuandalia story kuhusu diss ya mwanamuziki Jux kwa mpenzi wake wa zamani mwanadada Vanessa, na nikamvutia waya Jux ili aweze kuelezea hili, na hili limeibuka tu baada ya video ya nyimbo ya Rayvanny ambapo Jux ameshirikishwa ikienda kwa jina la Lala kutoka rasmi, ikiwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zipo katika albamu ya Rayvanny itambulikanayo kama Sound from Africa, ikiwa na siku ya pili sasa still inafanya vizuri katika digital platforms mbalimbali hapa duniani. Na pia tunafahamu kuwa Lala ni moja ya ngoma zinazopendwa katika albamu ya Rayvanny, ikifanya vizuri katika views pamoja na streams kupitia platforms tofauti tofauti. Lakini sasa katika ngoma hii ya Lala, ukisikiliza verse ya Jux ambayo ndio verse ya kwanza, kuna mstari fulani hivi wenye maneno ambayo yameleta utata katika upande wa pili wa mashabiki, na kuna baadhi ya maswali ambayo yamezuka watu wakibaki kujiuliza ni mstari gani huo. Kaa na mimi this time, usiondoke, ni kusanua kuhusu mchongo wote huu. This time around uko nami Black Eagle Master, mtu makini kutoka anga za juu, ninayekusogezea stori mbalimbali za mastaa wa Bongo, lakini hata mastaa wa mbele kupitia Zilizo Trend ya Great Rambo. Stick around na mimi msanuaji. So bana, kuna kile kipande ambacho Jux anasema Vanessa wa nini, we don't talk, sitaki shobo, ni shablock.
Vanessa wa nini? Vanessa wa nini? We don't talk talk. Sitaki shovonisha block bro. Yeah.
Fashion Baptist huyu aliwahi kusema kwamba ukiachana na ex wako sio lazima iwe vita, mnaweza baki kuwa washikaji, mkabaki kuongea kama kawaida, sio lazima kuongeleana vibaya, kuchafuana, kuleta drama na vitu kama hivyo hapo, au sio? Still tunataka kufahamu, unaweza kutuelezea haya maneno katika verse yako ilikuwaje mpaka ukaandika hivyo? As we know, wewe ndio kiongozi wa kusema ma ex hawana nafasi ya kuwa maadui.
Hiyo ni nyimbo tu bro, tunaimba, ni idea ya Rayvanny alikuja nayo, tunatunge wimbo, ni wimbo tu, nothing personal unajua. Yeah, hamna kitu ambacho kiko personal pale. Najua nataka kuelekea nini, lakini it's enough now, tusiongelee. Maisha yashaendelea na vitu vishaendelea. Ule ni wimbo tu na umeona umetoka, watu wameupenda, hicho ndio kitu muhimu. It's just a song, nothing personal kiukweli.
Na ulirekodi kipindi gani verse yako ile? Yani una muda gani tangu umeingiza sauti yako katika ile verse studio?
Muda ni wimbo ulikuwa ni wa muda kidogo, ila kukamilisha na kurekodi ilikuwa sio, sikumbuki sana, lakini nyuma kidogo. Yeah.
So by that time ndio mlikuwa katika purukushani zile ama vipi?
Me, I think it's not the time to talk about that. Tuko kwenye Cheka Tu sasa hivi. Tumekuja tuongelee Cheka Tu, show yetu inakuwaje? Kuna Mapepe, kuna nyimbo yangu ya Sawa imetoka, kuna vitu vinakuja vingi sana, kuna album nataka nije niitoe, so hivyo ndio vitu vya kuongelea, tuongelee vitu vya mbele zaidi. Yeah.
Nimenoti kitu kutoka kwako up to right now kuwa ilikuwa just for music. So up to now unapenda kuambia nini mashabiki ambao pengine wameona kama unajaribu kukumbusha mambo yaliyotokea between you na ex wako?
Mashabiki huwezi kuwazuia kwa sababu kila mashabiki wana maono yao, wana mapenzi yao na kila kitu, huwezi kuwazuia, lakini kwa upande wangu mimi ni kwamba nashukuru kwa support wanaonisupport. Mimi nitabaki kuwa kama mimi kwa sababu nilishakuwa mimi pia before, na tuendelee na maisha mengine, kazi ziendelee. Mapepe imetoka, Sawa imetoka, leo niko Cheka Tu, nimekuja kuwaburudisha. That's it.
Alright, tumerudi tena sasa. Jux anasema ilikuwa idea ya Vanny Boy, Rayvanny ambaye naye pia kwa upande wake kamdisi Fahyvanny. Huyo tutamjadili next time. For this time around, na kukumbusha tu kama hujasubscribe basi subscribe na turn on notification ili uendelee kupata zilizo trendi ya Great Lambo. Ulikuwa nami Black Eagle Master msanuaji kutoka anga za juu, mpaka next time.